Mwaka 2025 kauli mbiu yetu inasema thamini unyonyeshaji, weka mazingira wezeshi kwa mama na mtoto. Katika hii kauli mbiu inamaanisha nini? Kwanza kabisa inasisitiza umuhimu wa kuweka mazingira rafiki, kuhakikisha mama na mtoto wanakuwa na mazingira safi ya mama kumnyonyesha mtoto na mtoto kuweza kunyonya katika mazingira ambayo ni salama zaidi.
Sasa hapo hapo kabla hujaendelea, afisa lishe Goret, kuna changamoto ya baadhi ya wakina mama. Unakutana na mazingira ambayo sio rafiki, yaani aidha yupo sokoni kalitoa, sijui umenielewa, yaani ametoa tu ziwa lake kanyonyesha, kuna vumbi, yani hata ule kustili ile hali ya unyonyeshaji kwa mtoto inakuwa ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hii kauli mbiu na kwa mazingira haya ambayo nimeweza kukwambia, kipi ambacho naambiwa kina mama kama hao? Kwa kwetu kule Dar es Salaam au Morogoro, unakuta mama kama kwenye mabasi amepanda daladala kalitoa ziwa lake, yani ana hata kulificha kidogo ajistiri.
Ndio.
Hii tabia hii tunaifanyaje hii pia?
Mimi naamini kwamba akina mama wote katika vituo vyetu vya kutolea huduma na katika jamii zetu huwa tunajitahidi sana kuwaelekeza wamama kuwa na usiri, yani kutunza mali zao wakati wanaonyesha watoto wao. Sio kama unakuta katika mazingira tu mama kalitoa tu, hapana, ni wachache sana.
Wapo wengi hao. Umefanya research?
Labda ataendelea kuwaelekeza zaidi.
Tuwahimize yani mtu yani sasa sijui ndo labda mtu ukishazaa ndo tayari tena unajiona ndo ushamaliza, ni kwamba tena hata kujitunza hakuna.
Lakini uzuri wetu akina mama wetu anaelewa. Kwa hiyo kama bahati mbaya akajisahau, akikumbushwa anaelewa vizuri kabisa.
Haya basi msiyatoe ovyo kabisa.
Ya kauli yetu mbiu. Kwa hiyo kauli mbiu yetu tena bado inahimiza wadau wote kusaidia unyonyeshaji wa maziwa ya mama ili kuunda mazingira rafiki, lakini pia kupunguza zile athari zinazoweza kutokea kutokana na unyonyeshaji hafifu au mama kutomnyonyesha mtoto wake maziwa kwa wakati na kwa usahihi. Lakini pia kauli mbiu yetu bado inatuambia kwamba unyonyeshaji wa maziwa ya mama ni chakula ambacho ni asilia na ambacho ni salama kwa mtoto katika mazingira yoyote. Sambamba na hilo, tunakumbuka kwamba maziwa ya mama anazalisha mwenyewe na mtumiaji ni moja kwa moja kwa mtoto, kwa anakuwa ni salama zaidi. Athari zake zinatokea wapi au changamoto inatokea endapo mama anakuwa hajapata muda wa kutosha au hayupo kwenye mazingira rafiki ya kumnyonyesha mtoto. Na tukija moja kwa moja pia kwenye malengo kwamba kwa nini imewekwa hii kitu kwamba kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji wa maziwa mama, malengo yake makubwa hasa ni yapi? Ya kwanza kabisa ni kuendelea kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuweka mazingira rafiki ili kuendeleza swala zima la unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa watoto. Lakini pia kuhamasisha sera na mikakati mbalimbali inayohusu kuweka mazingira rafiki ya mama kumnyonyesha mtoto katika jamii zetu, katika maeneo ya kazi, mahali popote pale, kumpa mama nafasi maalum ya kumhudumia mtoto kwa maana ya kumnyonyesha mtoto wake katika uhuru na amani na mazingira rafiki zaidi. Lakini pia kuendelea kuhamasisha wadau wakiwemo kwa mfano serikali, wataalamu wa afya, wataalamu wa afya ya mazingira, maafisa afya, waajiri wote, mashirika ya kiraia na jamii kwa ujumla, ili kuhakikisha wanaweka mazingira safi na salama, mazingira rafiki kwa mama kumnyonyesha mtoto wake. Na tukiangalia hata Tanzania tunajitahidi sana kwa sababu kuna sheria ambazo zimewekwa kuhakikisha mama anapata muda rafiki wa kumnyonyesha mtoto wake. Kama hapa kuna sheria ya ajira, sheria za ajira na kazi zinazolinda haki ya uzazi ikiwemo haki ya wanawake wafanyakazi kunyonyesha watoto wao bila kuathiri ajira na kipato chao. Ile sheria ya kazi na mahusiano kazini, ikiwepo kuna likizo za uzazi zinatolewa, kuna mapumziko ya kunyonyesha mahali pa kazi. Hiyo ndio dhana kubwa.
Safi.
Nzuri na mtiririko mzuri. Kwa 2016 iliingia kwenye malengo ya maendeleo endelevu ambayo ilikuwa na kiashiria kwamba ni wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee, ili kuhakikisha kwamba swala la unyonyeshaji linapewa nafasi na kipaumbele kikubwa kabisa katika mpango wa maendeleo katika sekta ya afya na lishe duniani kote. Sambamba na hilo, kufikia 2018 Baraza la Afya Duniani iliidhinisha kuwa na wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee Kuanzia tarehe 1 mpaka 7 mwezi Agosti. Na ilikuwa na malengo makubwa mawili. Kwanza kabisa kusisitiza umuhimu wa kulinda, kuimarisha na kuendeleza unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Lakini pia lengo lingine ilikuwa ni kuweka msukumo wa kipekee kabisa katika kuunganisha nguvu ya wadau mbalimbali ili kuendeleza malengo ya maendeleo endelevu katika kunyonyesha watoto maziwa ya mama pekee.
Ndio.
Na katika hivyo hapo ni kwenye historia kwamba tumejua ilianzia wapi.
Umetufungua sana.
Mkono, kwenye viganja na nini na nini, vitu kama hivyo. Na kwa nini tunaongea hivyo, uzuri wake ni kwa sababu akina mama wote wanaojifungua kwenye vituo vya kutolea huduma za afya huwa wanapewa elimu maalum ya namna ya kumpakata mtoto na kumnyonyesha. Sambamba na hilo, mama huwezi tu ukawa unamnyonyesha mtoto umeangalia pembeni au mtabasamu, yani haumchekei mtoto wako, si ndio hivyo?
Wengine wamenuna yani.
Kwa kuna namna nzuri ukimpakata mtoto, mtoto anakuwa anaona kabisa kwamba nipo kwa mama, anatakiwa kunyonya. Unamwangalia mtoto wako machoni, unatabasamu, unamuongelesha. Yaani unajua watoto hawezi tu kuongea, lakini kuna namna ukimuongelesha na anakuelewa vizuri, anakuwa na mapokeo mazuri. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya huwa tunawaelekeza wale mama vizuri kabisa namna ya kumpakata mtoto na namna ya kumnyonyesha vizuri.